Kama nabii wa uongo alimwambia huyo apostle mko naye, huyo bwanako ndiye ametoa mtoto sacrifice, ndiye ameua mtoto, ndiye apate powers za kuhubiri. Mtu akishaingia na katika hizo covenant, kuna mashida zilikuja. Hata yule kijana ambaye alikuwa mdogo pia naye alijinyonga akiwa mdogo. Akaniambia, wewe hukujua na kwamba huyu fulani alikuwa ameingia katika covenant za kimapepo. Mke wangu wakati aliniona akadhania mimi nimekuwa kiwete. Nilienda kumsaidia, number one, kusaidia ili mapepo zitoke katika hiyo familia. Kwa makampuni tofauti, kuna watu wanaendaga kwanza wanafanya covenant mbaya ya kiuchawi, ndiye akiingia kwa hiyo kazi aweze ku maintain. Anasema kuna nyoka inakuja ndio inaingia.
Wakati mnafanya tendo la ndoa.
Sasa ukiingia hapo anaumia sana sana sana, mpaka ana bleed, anaumia na ana bleed mpaka unamhurumia, mpaka unaogopa hata kufanya hiyo.
Hello, a very warm welcome to my story edition, or rather my testimony on Tales by Nelima. And today on our desk is a man of God, an apostle, who is going to share his story. And without further ado, allow me to let him introduce himself. My good name is Edith Nelima, and this is Tales by Nelima. Karibu sana Apostle.
Asante sana.
Labda kwa wale wanakutazama kwa mara ya kwanza, unaitwa nani?
Mimi naitwa Apostle Reverend Morris Ngugi na nimeokoka. Kristo ni Bwana. Yes.
Now guys, Apostle Reverend Ngugi vile amesema, amepitia maisha yake ni it is a testimony indeed. Aliwahi oa mwanamke ambaye alikuwa kwa devil worshipper. Is it right?
Yeah.
Yeah, na kuna mengi sana pale nyuma ambaye atatuelezea, ataweza kutufunza how he found himself in that situation and all that. And now he is here. He is a man of God serving God. Anataka kutoa ushuhuda wake. Karibu sana mchungaji.
Asante. Kwa wale watazamaji, nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo na pia kupata nafasi ya kuweza kuongea na nyinyi ama kuweza kuwapea stori yangu. Stori yangu ni kama vile nimesema, naitwa Apostle Reverend Morris Ngugi na kwetu mimi nilizaliwa sehemu za Nyandarua na baadaye tukahama, my mama akagonjeka na hiyo hali ya baridi na tukahamia sehemu za Gatanga South, kule kunaitwa Ithanga, na huko ndiko sasa nyumbani, huko ndiko wazazi wangu wako sasa, huko ndiko nasema ni nyumbani. Mimi sikuzaliwa nimeokoka, nitembea katika safari ya watu wengine tu wote ambao wanatembea katika hii dunia, na nikawa na challenge hapa na pale ya maisha. Naweza share kidogo kuhusu maisha yangu nikiwa mdogo tu. Nilipita challenge nyingi kwa sababu kama vile vijana wakikua wanapenda kujua mambo mengi, nilijihusisha na mambo mengi kama mambo ya uvutaji wa bangi, kutumia mihadarati nini, lakini finally nikapata neno la neema na Mungu akanisaidia na nikaokoka na nikaendelea, na si kumaanisha ya kwamba wakati niliokoka ama nimeendelea maisha ati ilikuwa tu mzuri tu. Kuna mambo mengi ambayo nilikutana nayo katika safari hii ya wokovu, na hapo ndipo nilijikuta ya kwamba nimepata kuoa na nikaoa mtu ambaye nilitazamani ya kwamba ni mtu ambaye tutasaidiana katika maisha. Na pia tulikuwa nilifurahi kwa sababu yeye alikuwa ameajiriwa kazi na gava, na sasa mimi nami katika kazi ya ministry, sasa naona tutasaidiana sana, na tukaambiana vile tutasaidiana, lakini sikujua ya kwamba kulikuwa na shida ama kulikuwa na covenant mbaya ambayo imeweka ameingia katika mambo ambayo si ya kikawaida na lakini finally nikajikuta imenisumbua.
Ama imenitesa katika maisha yangu. Okay, nataka kuelezea kwamba wakati tulipata kuoana na tukakaa na nilimuoa akiwa na msichana mkubwa ambaye huyu msichana baada wakati wake ilifika wakati wake wa kupata familia, akapatana na kijana na akapata mimba hata kabla aende kuolewa. Na siku ile alienda kujifungua, ni mimi nilikuwa naye nyumbani. Hivyo nikamchukua nikampeleka hospitalini na tukawa na wakati nikamwombea, nikamuencourage mtoto hakujifungua hiyo siku. Kwa hivyo tukagojea pia mama yake afike kutoka kazi, alikuwa kazi mbali, na ilikuwa sasa imesemekana ya kwamba huyo msichana asifanywe CS kwa sababu mama alikuwa amekataa. Kwa hivyo msichana ali prolong labor na ikawa sasa the following day ndiye atajifungua. Wakati alijifungua mtoto akawa ameshindwa na maisha, akashindwa na kupumua, akaaga. Sasa baada ya wiki moja, baada ya kutuliza huyo msichana wiki moja, mama alienda kwa manabii na kwenda hapo kwenda kwa manabii. Hapo ndipo alienda akauliza manabii wale wa uongo. Unajua kuna manabii wazuri na kuna manabii wa uongo. Hao manabii wa uongo walimwambia huyo apostle mko naye, huyo bwanako ndiye ametoa mtoto sacrifice, ndiye ameua mtoto ndiye apate powers za kuhubiri. Hiyo kitu ilinisumbua sana, kwa sababu baadaye ndio alikuja sasa akatangazia watu kwa kanisa na watu wote. Sasa kanisa, hapo ndipo kanisa iliisha, na nikawa sasa sina kanisa tena. Watu walikuwa wakiniona wanakimbia, wananiita mimi mtu wa majini ama mtu ambaye anatoa watu sacrifice. Lakini baadaye ndio nilikuja kujua ya kwamba huyu mama mwenyewe ndiye alikuwa amehusiana na mambo mengi, kwa sababu sasa nilisaidiana na wachungaji kuomba na kujua ni nini ambayo haswa imesababisha. But finally nikajua ya kwamba pahali huyo mama anafanya kazi wanaingia katika covenants za kipepo. Kuna mambo mengi ambayo alifanya, kwa sababu kuna story huyo mama alielezea vile wanatoa sacrifice na mambo mengi. Kwa hivyo nikajua ya kwamba hata kile ambacho kimefanya hata huyu msichana mtoto wake aage ni hizo ma covenant ambayo huyu mama alikuwa ameingia ndani yake, kwa sababu kutoka kabla hiyo wakati ifike, kuna alikuwa akisema misimu inanitembelea, kuna mapepo zinakuja, majini zinakuja kwa nyumba. Sasa tunaomba, namuuliza ni nini, hata nilikuwa nikidhania ashakuwa mwenda azimu, lakini kumbe ni mapepo, tunaomba zinaenda. Lakini finally sasa baada ya kufanya utafiti ndio nilijua ya kwamba ndio zimetembea ama ndio hii mambo yote ndio imeshikana mpaka ikawa huyo mtoto atakufa. Na finally hata zaidi ya yote, hata baada ya mimi kuachana na kuenda, bado masaibu iliendelea, kwa sababu mtu akishaingia na katika hizo covenant kuna mashida zilikuja. Hata yule kijana ambaye alikuwa mdogo pia naye alijinyonga akiwa mdogo bado.
Kijana yupi?
Mtoto alikuwa na mtoto mwingine. Sasa unaona sasa mtoto Hapana, mtoto tu.
Mjukuu wa yule mama? Mtoto wake.
Mtoto wake. Sasa vile vijana tu wakiwa wadogo, wana teenagers, akajinyonga. Sasa ikawa sasa kukawa sasa na story ya kwamba ai, kwani kuna kwa namna gani? Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba mtu ajue. Baadaye ndio anti yao ndiye tulikuwa tukiongea sana, akaniambia wewe hukujua na kwamba huyu fulani alikuwa ameingia katika covenant za kimapepo. Kamuuliza hao, walienda Mombasa, sijui walifanya, hata mimi walikuwa wakiniingiza. Nikamwambia are you sure, uko na hakika hiyo mambo? Akasema hiyo mambo hii kifamilia, watu huwa anatembelewa na mapepo, hata mama yao. Akaniuliza kwani hata hujaenda kuomba na mama yao wakati anasumbuliwa na mapepo? Nikamwambia hiyo ni system.
Sasa nikajua kweli nilikuwa nimepatana na mtu ambaye ako katika system ya majini. Majini zinasumbua watu, zinanyonga, zina manifest, sijui mambo kama haya. But unajua kwa ajili ya upendo, ukipenda mtu huwezi mchukulia vibaya. Unaweza sikia kuna ugonjwa fulani useme tu ni ugonjwa ya kawaida, ama usikie kuna tukio fulani, wewe tu kazi yako ni kuomba. Kama mimi sababu ni mtumishi wa Mungu, kazi yangu ni kuomba kupatikane amani, deliverance ipatikane. Lakini kumbe ilikuwa kazi ngumu, ilikuwa mambo mzito. Yeah.
Apostle, kwanza mlipatanaje na huyu mwanadada? Nataka tu tupeleke mwanzo mwanzo vile mlipatana, na hata labda kabla tufike pale, were you in another marriage? Kwa sababu mama anakaa ni kama alikuwa umri ambao umekuzidi, labda ulikuwa katika ndoa kabla uingie katika haya mahusiano. Kama unaweza tuanzishia pale mwanzo, ndiposa tuende moja kwa moja.
Okay, mimi nikiwa kijana wa miaka 28, miaka 28 hapo nilipata kuoa. Nilioa mwanadada ambaye tulikuwa tukifanya pia naye huduma and nikawa nimepata half caste ya Masai na Kikuyu na nikawa nimemuoa na tukazaa watoto wawili, tukazaa wasichana wawili.
Mkiwa katika ministry.
Eh, tulifanya harusi na tukazaa watoto wawili wasichana ambaye saa hii wako miaka 20 na kwenda juu.
Kwa hivyo mlifanya harusi.
Au wasichana ni wasichana wakubwa, hata washafanya pata familia zao. Sasa wakati tulikuwa tukifanya huduma na tukakaa na huyo mama kwa miaka 13 katika ndoa. Kwa hivyo na katika hiyo nikiwa katika hiyo hali ya kufanya huduma nikapata ajali na nilikuwa nimeenda pahali kuhubiri na baadaye nikapata accident. Hata hii mguu yangu iko chuma mpaka saa hii mguu yangu iko chuma, na nikalazwa hospitali muda wa miezi kama 3 katika ward ya Kenyatta. Mwaka wa 2003 nililazwa katika ward na nikawa niko na shida, nikafanya operation, nikawekwa chuma kwa mwili, na hapo hapo ndipo wakati nilitoka katika ward nikarudi nyumbani. Mungu tu alifanya muujiza kwa sababu ministry ambayo nilikuwa nikihudumu naye ilikuwa kanisa changa na pia kulikuwa na challenge zake, but finally kwa neema ya Mungu kuna mama mmoja aliambia mume wake ya kwamba mhubiri wetu ako kwa Kenyatta na amepewa ruhusa, na akajitoa, akasema atajitoa ili atoe title deed yake ya shamba ya plot ili niweze kutoka, na kweli hivyo ndivyo ilifanyika na nikatoka. Kutoka kukuja nyumbani, mke wangu wakati aliniona akadhania mimi nimekuwa kiwete, akaona mimi nitaishi nikitembea na crutches, akaona mimi sasa vile nimewekwa chuma kwa mwili, sasa mimi sasa nimekuwa na shida, nimeisha. Na hapo hapo ndipo aliamua na akaanza mateso, akaanza madharau, akaanza kusema yeye hata pia mwanaume chakula hata kaa na kiwete inabidi mtu aende akatafute chakula amlishe na nini na nini. Sasa mimi nikawa na shida na hapo hapo ndipo aliweza kuondoka na akaniacha. Sasa mimi nikawa na shida, nikawa sasa
Hapa mlikuwa na miaka mingapi kwenye ndoa?
Miaka 13.
13.
Yeah. Kwa na miaka 13 sasa hapo ndipo tukaachana kwa sababu sasa mimi nimekuwa kiwete. But nashukuru Mungu kwa sababu ile uwete ambayo ilikuwa ikionekana haiweza huwezi iona. Mungu aliniponya, Mungu alinitia nguvu hata kama niko na chuma kwa mwili. Hakuna kitu sifanyangi, natembea na nashughulika, shughuli zote mimi nafanya. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa hiyo. Hivyo hapo ndipo sasa nikakaa, baadaye sasa nikatafuta turudiane, nikatafuta baada ya kukaa miaka kadhaa bila kuwa na yeye, Nikatafuta vile tutarudiana, lakini ikashindikana kwa sababu unajua mtu akikwambia yeye anataka ku move on na wewe move on uendelee na maisha yako. Mimi nikashindwa kabisa, ikashindikana. Kwa hivyo mimi sasa nika advisiwa na wachungaji na wenzangu na mabisho wakasema, sasa wewe utahubiria watu namna gani ukiwa hauna familia? Kwa hivyo hata kama hiyo yako ya kwanza ilivunjika, inabidi upate familia. Sasa hapo ndipo sasa nilipatana na yule mama. Sasa sikujua ya kwamba huyo mama tena naye, kwa sababu alikuwa ameoleka, alikuwa na familia ingine.
Ulimpata kwa njia gani kwanza? Yaani mulipatanaje? How did you meet?
Tulipatana through wachungaji rafiki zangu ambao tulipatana na wao katika ministry, na wakasema, mchungaji mmoja akaniambia ako na dada ambao wanafanya nao ministry na hata naye anataka, angependa kuoleka. Nikamwambia ni sawa, lakini akaniambia lakini ako na challenge ya kwamba kwake nyumba, kwake kwa nyumba ako na shida na kuna attacks za mapepo. Nami kulingana na vile ninajua mambo, nikajiamini ya kwamba najua kufanya spiritual warfare. Nikasema kama ni mapepo, kama ni majini, hata kama ni nini, hizo tunaomba na zinaondoka. Kwa hivyo mimi wakati nilienda kumsaidia, number one, kusaidia ili mapepo zitoke katika hiyo familia. Na wakati nilianza kumwombea, tulianza kwenda tukiwa na wachungaji wengine. Baadaye nikawa sasa ni mimi nimebaki huko nikiendelea kumwombea. Sasa
Kwa hivyo mlienda kuomba, alafu ukawachwa huko.
Nikawa nimebaki sasa, nikawa sikubaki hivyo, nikawa sasa ni mimi sasa niko karibu na wao, sasa ninatoka, ni mimi ninaenda mara kwa mara naenda.
Oh, okay. Mara kwa mara. Okay.
Sasa vile nilienda mara kwa mara kuomba, sasa tukabond na hao watoto wa huyo mama, ukakaanza kuongea na hata watoto wakaanza kuongea kusema, na mama, sasa unaona apostle wakati amekuwa hapa, we unapata amani nini nini, na sasa hata kama yeye hana familia yeye. Sasa nasi tulikuwa tukiongea kivyetu, sasa nao watoto wameanza kuongea kivyao. Sasa tukaona hii sasa ilikuwa swali ngumu, tungeanza kuita watoto mkutano, nao wameanza kuona hata mam na apostle wanaweza make kuwa
Husband and wife.
Nami sasa nami ndi tulikuwa tukiongea. Sasa finally ndipo tukaitana mkutano, tukaita mabishop na wachungaji, tukafuata hiyo ile procedure ambayo inaendaga na tukaenda mpaka kwao nyumbani kule Kirinyaga na tukaenda.
Alikuwa na watoto wangapi?
Alikuwa na watoto wawili,
Msichana na kijana.
msichana na kijana. Sasa tukaenda Kirinyaga, tukaenda tukaona wazazi, tukaenda kwetu nyumbani, tukaenda tukaona wazazi. Kwa hivyo kila sasa tukawa wazazi wakajuana, tukaanza process ile watu wanafanya. Na baadaye ndio sasa kule Fedha Estate kulikuwa na bishop ambaye alikuwa rafiki yangu ambaye aliofa kanisa yake tufanyie hiyo ibada. Tukafanya ibada tukashikana,
Ulifanya harusi ama ilikuwa tu kuombewa?
tuliombewa. Sasa ilikuwa ni harusi, ilikuwa ni harusi kwa sababu
Lakini haukuwa umedivorce the first wife.
Hiyo ilikuwa na process sasa, sikuwa nimefanya tukaombewa na sasa si tukakaa pamoja na hiyo maisha tukaendelea.
Kwa hivyo ilikuwa tu maombi tu ya kuombewa.
Yes. Sasa hapo ndipo nilijikuta sasa baada ya kukaa nikikaa na huyo mama sasa, nikaona wakati mwingine nastuka, anasema wamekuja, nikamuuliza akina nani? Sasa nikaomba, nikawa tunaomba sana na kukatulia, kukawa na amani, na mimi nikaamini hizo majini zimeondoka na zimeenda. But sasa Kastori ndio nilipataga kujua kwamba kumbe alikuwa amejiingiza katika hiyo mambo, na ndio kwa hivyo ndio sasa iliendelea kumsumbua. Hata kama niko pale ninaendelea kuomba, kwa sababu baada ya mimi kuondoka, baada ya hiyo kitukio ya kwamba ni mtoto ame sacrifice, ati nimetoa mtoto sacrifice, sasa tukakosana, alisumbuka sana, alisumbuka sana mpaka akanaitana, hata mpaka anaita watu waende wamuombee, kwa maana ni kama wakati nilikuwa kule hizo majini zilikuwa zimetia amri. Sasa wakati niliondoka, sasa kukawa na shida nyingi. Kwa hivyo mimi ningependa kusema ya kwamba mtu unaweza kuwa mtu ni mzuri na umpende ama umhurumie, kumbe ama umhurumie kwa sababu ya ile hali anapitia, kumbe itakuja ikuweke katika shida. Kwa sababu sasa kama singechukua hiyo hatua, hiyo kanisa nilikuwa nayo haingeisha. Ilikuwa na kanisa kubwa, ilikuwa na washirika zaidi ya
Kwa hivyo mlianza kanisa pamoja na huyo mke?
Tulianza kanisa. In fact, nilianza mimi, ndio sasa akajoin. Sasa Baada ya kumuoa sasa ndiye akajoin.
Baada ya kumuoa.
Alikuta kanisa ikiwa na watu washirika kama washirika 15. Sasa unaona tukaendelea. Kanisa ikakua ikafikisha watu wengi. But finally ikawa hivyo. Sasa hiyo kanisa iliisha baada ya sasa, unajua sasa mke wa mtu ndiye anaongea anasema ati bwanangu ndiye ametoa sacrifice. Sasa unaona hiyo watu wote Alisema kanisani, akasema mnajua mimi nilienda kwa manabii, akasema mimi nilienda kwa manabii baada ya mjukuu wangu huyo kukuaga, na nikaambiwa ya kwamba apostle ndiye ametoa mtoto sacrifice apate nguvu ya kuhubiri ama ya kuombea watu na nini.
Anaenda kusema kanisani.
Sasa unaona sasa washirika wote wakaniogopa na wakakimbia, wakaona ai, kwani apostle wetu, kwani mchungaji wetu ni mtu wa mapepo. Sasa baadaye ndio walikuwa wakijua kumbe hii ilikuwa vita, kwa sababu lakini unajua hakuna mtu anapendaga kuassociatiwa na mchungaji mbaya ama mtu atoe. Unaona sasa yule mtu ambaye anaongea ni mke wangu. Sasa yule ambaye wanajua huyu ndiye mke wake. Sasa unaona mambo ambayo imeongewa kutoka kwa ndani ya nyumba huwezi epuka. Hiyo ni Mungu tu akusaidie.
Na hapo mlikuwa mnaishi wapi sasa? Kwa ule mama ama boma yenu ilikuwa wapi?
Wakati huo Wakati huo tulikuwa tukiishi sehemu inaitwa Kona. Boma ilikuwa mbele ya Kamakis. Ilikuwa ikiitwa Varsity Villa. Ukienda kutokea highway ya Thika Highway, Boma ilikuwa ya mama.
Kwa hiyo boma ilikuwa ya mama.
Sasa kwa hivyo tulitoka tukakaa tukakondesha pahali kando. Lakini sasa si unaona boma lazima angeenda kuangalia watoto, tulikuwa tukienda kwa hiyo boma, hivyo mambo kama hayo. Yeah.
Na nini ilifanya akosane na mume wake?
Yeye kuniambia, aliniambia mume wake alikuwa na mtu wa watoto wa wanawake wengi, alikuwa sijui anamcheat na ndiye akaamua wakaachana. Yeah. Na mume wake akarudi huko Mombasa. Mume wake alikuwa kutoka huko Mombasa. Yeah.
Na labda baada ya kufanya utafiti wako uliweza kujua kwamba nini ilifanya mwanamke aingie kwenye majini?
Kile utafiti ule nilifanya nilijua ya kwamba kazi zingine unaona watu wamepata kwa gava, wengine wanapata kwa makampuni tofauti. Kuna watu wanaendaga kwanza wanafanya covenant mbaya ya kiuchawi, ndiye akiingia kwa hiyo kazi aweze kumaintain. Kwa hivyo yeye kulingana na vile mambo ilikuwa, kulingana na utafiti nilijua kwamba kuna kitu ambayo ilifanyika ya kwamba ukiingia katika hiyo kazi ndio uweze kumaintain ile kazi, lazima uingie katika hiyo hali. Kwa hivyo yeye alijiingiza ili aweze kumaintain job yake.
Alikuwa anafanya kazi gani?
Ni surveyor wa serikali.
Okay. Walitaka abaki kwa ile cheo.
Kwa ile cheo na katika hiyo nini, katika hiyo parastatal ya serikali alikuwa mkubwa fulani. Kwa hivyo sasa yeye alikuwa amesimamia sehemu fulani, kwa hivyo ilibidi sasa ili mtu aweze kumaintain cheo chake Cheo, kuna watu wanafanyanga mambo ili waweze kumaintain cheo.
Na bado yuko huko?
Ah, bado yuko huko na hata kama challenge bado anaendelea kuzipitia, kwa maana bado unajua ripoti lazima upate kutoka kwa watu tu, lazima upate ripoti, anaendelea hivi, anaendelea hivi na yeah, kwa hivyo mimi hiyo mambo niliachia Mungu, nikasema kwa sababu Mungu alinitoa katika hiyo mikono yake, kwa hivyo mimi niendelee na maisha na niendelee kufanya kazi ya Mungu na namshukuru Mungu kwa sababu alininasua katika hiyo mambo. Hata kama hiyo kanisa ilianguka, sikumaanisha kuvunjika kwa mwiko si ati utashindwa kupika tena, utapika. Yeah, hata kama hiyo marriage ilivunjika, hata kama hiyo ya kwanza ilivunjika. Sasa sikumaanisha kwamba mtu hawezi pata hata marriage ingine because in life.
Ni miaka mingapi tangu mtengane?
Sasa ya, kutoka hiyo tukio itokee, hiyo tukio ilitokea 20 2018. Yeah.
Okay, kwa hivyo kuna maana huyu mwanadada ni kama alikuwa kwa Illuminati ama
Kuna wakati tunaongea kuhusu system ya witchcraft, practices ni nyingi because hata ukisoma mwenyewe katika maandiko in the book of Deuteronomy chapter 18 verses 10 inaongea vizuri sana kuhusu practices za witchcraft ambazo zimepangwa pale. Ni aina nyingi tu kama 10 za practices za witchcraft ambazo watu ndio wanazipanga, wanaziita hii ni Illuminati, hii ni uchawi, hii ni ramli, hii ni nini, but katika system ya kishetani kuna hii wale wanajiita hao ni madevil worshipper, hawa ni Illuminati, hawa ni hizo vitu ni nyingi. Kwa hivyo wako katika system ya moja ya hizo vitu. Yeah. Yeah.
Now after your wife kukuja kutangaza kanisani kwamba wewe umesacrifice mjukuu wake, watoto wake waliichukuliaje na mahusiano yako na watoto wako ilikuwaje? Watoto wake.
Hao watoto walichukua vibaya kwa sababu nilitamani tuongee na wao kwa sababu wakati nilirudi tuende tuongee na wao, walifunga nyumba na wakapiga nduru na wakatangaza ya kwamba kujeni muone mchawi ambaye ameua mtoto wangu na ameroga mama yangu. Yaani mambo mengi, huyo msichana aliongea mambo mengi sana wakiwa na huyo kijana, na kijana akachukua rungu ile, kuna ile stick ya hockey na ile inakaa. Sasa nikaona hawa sasa hawa wamejipanga na wamejipanga kuniumiza, na finally wamepiga nduru katika estate mzima, watu wametokezea, isipokuwa Mungu alinisaidia kwa sababu ilikuwa masaa ya giza giza kidogo, kulikuwa kumeanza kuwa jioni. Kwa hivyo watu hawakuniona vizuri. Nilipitana na watu wakija kuona mchawi nami nikaenda. Kwa hivyo sijui kile kingetokezea.
Kwa hivyo ulikuwa umeitiwa watu wa kutandike.
Nilikuwa nimeitiwa watu, watu walikuwa wameanza kukuja. Na unajua sasa watu ukiita watu kujeni muone mchawi, mtu ameua mtoto, na wanajua huyo msichana alikuwa na mimba, alikuwa amezaa, na kumbe huyu ndiye ameua mtoto. Sasa sijui ni Mungu hapo tu, labda ni Mungu tu aliniokoa hapo. Sijui tukio ambayo ingetokea baada ya hapo kama watu wangelipata, kwa sababu tulipatana na watu tu wanauliza nina wapi, nawaambia hata mimi nasikia wakisema nilikimbia, ilibidi wakati nilipita hawa watu nilikimbia sana, nikakimbia kabisa, nikaenda nikaona hapo ni Mungu tu amenisaidia kukimbia kutoka, kwa maana sasa watu mob, hujui mob wangeamua kufanya nini, kiamua kwanza aidha wanichape ama wanichome ama wanifanye nini. Lakini kwa hivyo kuna watu nafikiri kuna watu washapitia katika mambo kama hayo, wakachomwa, wakafanywa mabaya.
Kwa ajili mtu tu ametangaza, amesema kujeni muone mtu amenifanyia nini nini, kabla watu wajue, kabla mtu ajitetee, useme sasa utajitetea namna gani? Na saa hiyo saa ingine umegongwa marungu ama mawe ama umechomwa. Kwa hivyo hapo Mungu tu alinisaidia. Kwa hivyo mimi uhusiano yangu na hawa watoto haikuwa mzuri na hata sijaonana nao tena kutoka hiyo wakati, singependa hata singetaka, sababu hiyo nini iliisha hivyo. Yeah.
Kwa hivyo kwa maoni yako, labda huyu msichana angekubali ama mama yake angekubali aende afanyiwe operation, yule mtoto angeweza kupona?
Kama mama, lakini mama alikuwa na nini moja. Mama alikuwa akisema hivi ati mimi ninaona huyu akifanya operation damu imwagike au majini. Okay, kulikuwa na maongeo ilikuwa ikiongewa ya kwamba mtu ambaye ako na attacks za majini, sijui kukifanyika operation kwake kwa nyumba, sijui mapepo zitaua huyo mtoto ama zitaua huyo ambaye anajifungua. Kwa hivyo sasa hiyo ndio ilikuwa wasiwasi, ndio ilikuwa uoga wa huyo mama, ndio ilikuwa akisema mtoto wangu asifanyiwe CS, atajifungua vizuri. Tunaomba na tuombe Mungu ajifungue vizuri, lakini asi yeah. Yeah.
Okay. Na labda baada ya ku interact na yule mama kwa ukaribu, what were some of the signs ambazo uliona kwamba huyu mama alikuwa anatumia nguvu za giza, majini, ili kusaidia mtazamaji? Signs zilikuwa gani zenye alikuwa nazo?
Sign ni kama mkiwa mmelala kwa nyumba, unaona mtu anakuambia amedungwa, unastuka kuangalia sasa kupigana na yule ambaye amemdunga, unakuta kweli na ako na alama, alama inaonekana, for example amedungwa kwa kifua na kabisa unaona hii ni kitu imeuma yeye. Na sasa kuulizia, sijui unaambiwa ya kwamba wale watu ambao wako na ambao wanatumiaga na majini ama wale watu ambao wako na those influence ya majini huwa wanateswa, kuna mateso kama na hiyo inafanyika. Jambo lingine ambayo ilikuwa ikisumbua, ambayo labda kuna familia zinapitia mambo kama haya, na ninaongea hivyo nikiwa na upendo mwingi sana, ya kwamba wakati mtu amefika kuoa, amekuwa ni mume na mke, kuna tendo ya ndoa lazima mfanye. Sasa kwa huyu ukiamia mtafanya naye hiyo tendo, anasema kuna nyoka inakuja ndio inaingia
wakati mnafanya tendo la ndoa.
Sasa ukiingia hapo anaumia sana sana sana, mpaka ana bleed, anaumia na ana bleed mpaka unamhurumia, mpaka unaogopa hata kufanya hiyo.
What? Na ulikuwa unaona hiyo damu?
Unampea Eh, kabisa. Ata bleed kwa wiki kama 2, atashindwa kwenda kazi. Na sasa ukimuuliza anasema yeye anasikia ni nyoka, anasikia nyoka hii ikiingia kwa yeye, anasikia nyoka ikiingia kwake. Kwa hivyo kuna watu wako na mashida, lakini sasa unarudi unajiuliza hii kitu inawezekanaje ya kwamba mtu asikie mambo kama hayo, because kama ni mapepo ya kurushiwa, mkiomba huyo mtu akipata spiritual coverage haina legal whatever, haina access, kwa maana sasa mmeomba, lakini yule mtu ambaye amejiingiza katika hiyo mambo, either kuna covenant, either kuna yale mambo ambayo alikuwa atimize, either wakati alienda akachukua hizo majini aliambiwa asiwe na mwanaume, naye sasa amekuwa na mwanaume. Unaona sasa mnashare huyo mama mkiwa wawili, kuna mwanaume hiyo nyoka, kuna mwanaume wewe. Sasa unaona sasa ndio mimi sasa mwanaume kienda kulala na hawezi manage na aka manage huyo mtu anasumbuka, anaumia sana. And ata bleed, anasikia uchungu mwingi sana, anasema anasikia nyoka huko ndani.
So ni kama aliingia kwa agano na shetani kwamba labda asikuwe na mwanaume.
Lakini sasa kwa sababu ya cover up lazima awe na mwanaume karibu na alitaka awe na mchungaji ndio, kwa sababu anajua mchungaji atamuomba, wataomba. Anajua mtu wa kiroho mtaomba na hiyo mambo itakuwa imeisha nguvu. Kwa hivyo sasa ni kuna watu huwa wanafanya hivyo. Nadhania sasa ameingia kwa covenant hizo ama imeshindikana, ameshindwa kutoka ndani yake. Sasa anakuja kwa kanisa na sadaka, pesa zake nyingi anatoa kuwapatia wachungaji wamuombee. Inakaa kama ni Mungu anahonga ili atoke katika ile hali, na ikiwezekana alete mtu mchungaji karibu amuoe awe ndiye sasa ni kama priest, ni kama amehire priest. Hivyo zingine ilikuwa nikiona kama kwa hiyo nimeshakuwa hired priest in that family. Maana kila wakati jambo fulani lazima kutokee jambo fulani, tuombe litulie. Kwa hivyo kila wakati ni kama hata kama mwanaume anakuwaga security, sasa hii imekuwa security ya upande wa kiroho. Ya, kuna mtu either mimi sikujua mtu kama huyo anaweza tamani aolewe na mtumishi wa Mungu ndio awe spiritual security yake. Yeah.
Kwa hivyo mlikuwa mnafanya mapenzi?
Na tu kwa labda mara moja kwa miezi. Unatamani tu ufanye, lakini sasa ile siku ataumia. Hata wakati mwingine namwambia tutoke katika maeneo, tunaenda far away, isiwe ni hiyo maeneo, labda ni hii maeneo ya karibu na kule Nairobi, ule anafanya kazi labda, lakini hata tukienda huko bado shida na mambo ni yale yale. Kwa hivyo
Labda unahisi kwamba ni the same problem ambayo ilifanya watengane na mume wake. Labda alikudanganya tu akakwambia ni alikuwa msherati na labda swala lilikuwa ni hilo hilo.
Hiyo siwezi jua kabisa kwa sababu unajua mkishapatana na mtu, muoane na mtu, huwezi fuata sana life ile ya past. Na akikwambia maneno, akwambie hiyo maneno, utakubali tu, utakubali waliachana kwa sababu alikuwa saa zingine alikimcheat na mimi niliridhika hivyo. Ingawaje sasa mwanadamu, mtu ni mtu, unaweza fikiria kama mtu useme, "Ai, labda hii hali labda hata ndio ilikuwa, labda hata ndio ilifanya hiyo matengano, I don't know." But hiyo ni hali ambayo ilikuwa ngumu, lakini
And maybe do you regret at one point kwa nini ulijiingiza kwa mambo kama haya?
Upande moja nilikuwa nikiregret, lakini baada ya kuomba sana nikapata kujua ya kwamba Mungu anaweza fanya mtu apitie katika maeneo fulani ajifundishe mambo mengi, na nikajua ya kwamba katika Biblia inasema ya kwamba mambo yote yanatendeka kwa wema kwa wale ambao wanamjua Mungu na wale wameitwa kulingana na mapenzi yake. Unaweza pitia pahali kama hapo ili ile mafundisho unafundishanga, for example kama mimi nafundishanga mafundisho ya ukombozi, watu vile wanatakiwa kukombolewa kutokana na nguvu za giza, ama wakombolewe kutokana na witchcraft ama hizo evil covenants kama hizo, ndiye ili nijue kabisa watu wanaingia katika hizo covenant, niweze kupatana na mtu kama huyo na tukae na tuwe na yeye baadaye ndio nikifundisha ninajua kweli nilikuwa na mtu wa aina ile na Mungu akanisaidia. Yeah.
Na nimesikia ukitaja kwamba hata kama ndoa ya kwanza ilivunjika, ya pili ikavunjika, haimaanishi kwamba huwezi kaa kwenye ndoa. Labda are you dating? Uliweza kupata mtu ama maisha yako sasa yako hivi, yakoje?
Maisha yangu kulingana na mimi na mimi niko katika hiyo hali. I'm dating na
Uko na miaka mingapi sasa hivi?
Eh, mimi kwa umri wangu sasa mimi niko na miaka 50.
50.
Mimi niko na 50. Mimi ni mtu wa miaka 50. Kwa hivyo sasa nimeanza kufika hiyo, nimefika hiyo fifth floor now. Kiendelea juu kwa maana bado Sasa hiyo ni miaka ambayo naweza hata pata familia ingine. Kwa hivyo niko katika hiyo hali. Yes.
Kwa hivyo hivi karibuni.
Hivi karibuni itakuwa na hiyo na familia ingine. Yes.
Na since ulisema kwamba hauku divorce your first wife, maybe are you planning kuingia kwa hii ndoa ingine through wedding? Wewe ni mchungaji ama itakuwaje?
Process ya divorce ni refu. Process ya divorce inakuwaga refu kwa maana unaweza jaza hizo nini za divorce na mmepewa muda, hata kama mlikuwa mmeachana na mtu, kwa sababu si ati ni kitu ambayo siko katika hiyo, niko katika hiyo hizo hatua zile ambazo mtu anapitianga. Na jambo la kwanza, ile kitu ambayo ilikuwa ili prolong hiyo hali ni kwa sababu yule wa kwanza alikuwa amekataa kabisa. Unaona hatuko pamoja, lakini alikuwa amekataa hiyo divorce. Unajua hiyo ni shida kubwa sana. Mtu mliachana, miaka inaenda, miaka inaenda, miaka 2, 3, 4, na mtu hataki divorce, anakataa.
Aliolewa?
Na mimi kulingana na
Ama hajaolewa bado?
Kulingana na utafiti wangu, najua unafanyanga utafiti, najua kwamba ako na watu ama ako na mtu ambaye ako naye. Kwa hivyo sasa siwezi sema ameolewa officially ama ni ameolewa namna gani, lakini mi najua ako na mtu kwa sababu bado mi naendaga hata huko Masaini. Najua sasa kama ni mtu wa huduma, huduma iko kila pahali. Naenda hata huko Masaini, huko Kiserian niko na church. Ya, niko na church huko. Kwa hivyo nikiwa huko lazima nitafanya upelelezi wangu. Kwa hivyo na huwezi sukuma mtu sana, usukume mtu ati nataka tu mtu akuwe muwe na yeye na bado unajua ako na mtu mwingine. Sasa hata kama amekataa mfanye divorce na mtu anajua ako na mtu mwingine, unajua sasa hiyo mambo ingine inakuwa ngumu. Ingawaje sasa ni kama wachungaji ama wale Mungu ameita katika, ni kama vikwazo fulani zinakuwa ili zipige huduma ambayo Mungu amekupea. Kwa sababu sasa unajua hata hiyo pia ikifuatiliwa sana inakuwa kikwazo. Lakini kwa upande wa kiroho ama kwa upande mwingine wanasema hapana, sio lazima nikae katika kikwazo hicho na maisha ya lazima iendelee. Maisha ya huduma lazima iendelee, maisha ya kawaida lazima iendelee. Yeah.
Uhusiano wako na watoto ukoje?
Watoto uhusiano ni mzuri sana kwa sababu hata last month nimekuwa na huyo msichana mkubwa hapa, tulikuwa naye, alikuwa amekuja kunitembelea na tukaongea sana, tukawa na wakati mzuri na yeye.
Watoto wako, your biological children.
Na pia huyo mwingine nilikuwa nimeenda mission huko Kiserian na nikamuita, tukakula lunch na yeye na tukaongea sana. Kwa hivyo mimi uhusiano na watoto tuko free, kama siwapigii simu wananipigia, kama ni mimi nawapigia. Kwa hivyo tunaongea na tunaongea vile tutasaidiana kimawazo. Nikipata ikiwa na hata nimebarikiwa na kitu naenda na waboost because watoto ni wangu, hata siwezi kuepuka hizo majukumu.
Kwa hivyo una wajukuu?
Ingawaje hata kama niko na wajukuu wawili, sababu kila msichana amezaa. Sasa hao wajukuu hawezi sema ati mimi si babu yao. Yeah. Na ninafurahia hata hao naenda kienda nawafanyia ka shopping nini nini nini, yeah, kwa sababu ni wajukuu wangu. Yes.
Na mama kule aliweza kupata mtoto mwingine?
Hakupata mtoto mwingine. Hapana, hakupata mtoto.
Na wewe una tamanio la kupata mtoto mwingine?
Kwa neema ya Mungu nikipata ni sawa, na nisipopata it's okay. Lakini ningependa mtoto si mbaya.
Ungependa upate kakufagia kitanda.
Hata sio sana hata kufagia. Kama unajua sana sana ni nishasikia na hata kwa wazee wanasema kwamba at least mtu akipata mtu ambaye akipata mke ataka aoe mpate hata kama ni mtoto mmoja ama ni wawili, watoto wanafanya Yes, wanawapatanisha, wanawashikanisha vizuri katika familia.
Bond inakuwa strong.
Na pia akikosa siwezi lia ama siwezi umia because pale kuna watoto na pia kuna wajukuu na wanajua mimi ndio babu yao. Yes.
Uliweza kupokea mahari?
In fact wako na mpango, wanakuja. Hata hiyo sababu ya msichana kuja, alikuwa amekuja kuniambia, "Daddy, sasa tumepanga kukuja, sasa nimwelezee taratibu za familia, taratibu vile zinaenda." Nikamwelezea. Yeah, kwa hivyo wanajipanga.
Okay, that's amazing.
Yeah.
And maybe, do you think there is a generational curse that has been operating in your life ambayo unafaa kuvunja ili isi affect kizazi chako? Manake mara nyingi unapata kwamba kama mzazi ndoa ilivunjika, itasumbua mtoto. Isiposumbua mtoto, mjukuu, vizazi hadi vinne. Sijui kama umeweza kushughulikia swala hilo.
Hiyo mambo nimeyashughulikia. Ni kweli, ni kwa sababu yale mambo huwa yanatendeka kwa wazazi, huwa singine wengine yana affect watoto. Na kama mimi sasa vile licha ya kuwa mimi ni mtumishi wa Mungu, hiyo mambo inaweza fuata, but ninaamini kulingana na maandiko pia ya kwamba nikiweza kufanyia kazi ya kuomba na kusimama kupigana na hiyo hali, kupigana na hiyo generational curse, hao watoto wanaweza kuwa delivered hata kama mimi niliaffectiwa, sasa wao wanaweza kuwa delivered. Yeah, I know inaweza tendeka, wanaweza kuwa delivered. Na kwa hivyo ni sipuuzi hiyo mambo, kwa hivyo naomba sana na ninaishughulikia through prayers and kulingana na vile hatua zile ambazo zinafanyagwa ili mtu aweze kudeliver wa kizazi chake. Yeah.
Ulikuwa kwa ndoa ya kwanza, haikuweza kufanikiwa, ukapata ya pili, haikuweza kuenda through. Labda what are you planning to do different yenye unaambia Mungu hii nayo isitokee, ili ndoa ambayo unapanga kuingia ndani ikawe salama, pia ukasaidia mtu pale nyumbani?
Number one, najitahidi sana through kwa maombi na kwa kufanya research ya naweza fanya aje ili niweze kwa hivyo jambo kubwa ninashughulikia mimi mwenyewe ya kwamba Mungu anitenganishe na hiyo isiwe ni jambo ya kujirudia, kwa sababu unaona hiyo nimeona kuna pattern hapo inajirudia, nikipata yule inapigwa, nikipata hii ikavunjika, nikipata hii ili hii nikipata isivunjike. Kwa hivyo yale mambo ni kuomba na kuomba msaada, kwa sababu si mimi pia mimi peke yangu siwezi jikomboa, siwezi jiombea zaidi, lakini niko na kuna wa bishops na wachungaji ambao tunaomba na wao ili at least ikifika ya kwamba nitakuwa nimepata nini ndoa ingine, niwe at least niwe ya kusimama. Yeah.
Unahudumu katika kanisa lipi?
Mimi nahudumu na kanisa inaitwa Revival Power Ministries. Yes, ambayo sasa mimi ndiye founder, but niko na mabishop na maapostles marafiki zangu ambao bado wameenda mbele yangu ambao wametangulia katika huduma. Pia sasa mtu anasaidianaga na wale ambao wako mbele, sasa hao ndio wanaweza nisaidia, tunaomba na mambo itakubali. Yes.
Kuna mahali unakaa unafikiria unasema, "Gai, hapa nilikosea, laiti ningefanya hivi, ndoa yangu ya kwanza ingeweza kudumu."
Kwa kusema ukweli, kwa ndoa ya kwanza mimi sioni makosa nilikosea, kwa sababu ajali, hakuna mtu anaitishaga ajali. Mimi nilienda nipata ajali na mtu amekuacha, amekuambia hawezi kaa na kiwete na akatoka na akaenda. Kwa hivyo sasa hapo ni mimi kwanza hata niliumia mara mbili. Nimeumia kuachwa, nimeumia mwili na nimeumia kuachwa. Kwa hivyo sasa hapo sioni makosa nilifanya. Hiyo tu.
Ndoa ya pili?
Ya pili, kama nilifanya makosa, nilifanya makosa ya kutokujua ya kwamba hii mtu, kwa sababu nikiingia huko nilikuwa nikijua kweli huyu mama ako under attack ya majini, anasema majini inamsumbua, majini sijui majini ni ya nani, majini sijui, alikuwa akisema majini ni ya jirani, sijui majini ni ya, alikuwa akiongea hivyo. Na tukamwambia basi kama ni ya majini ni ya jirani, hiyo tutaomba na kwako kuwe safe, kuwe secure. Kwa hivyo mimi kwa ajili ya kujiamini nikajiamini, na wakati pia niliomba na tukaomba na kuna wachungaji wengine na kukatulia. Sasa mimi nikadhania niko sawa. Kumbe sasa kutokujua, ile kutokujua ya kwamba ile level huyo mama alikuwa ameingia katika hiyo mambo, hiyo tu ndio hiyo tu ndio ilisumbua. Yeah, kutokujua.
Okay. You've touched on fake prophets about huyo acha nimuite second wife alikuwa anaenda kwa manabii wa uongo, wanasema kwamba wewe ndio umesacrifice mjukuu wake. Nataka uzungumzie tu hilo kidogo tunapomalizia, watu wanapodanganyika about fake prophecy and all that.
Watu wengi hata huku Nairobi, hata sehemu zingine nyingi huwa wanakuwa wachungaji wazuri ama wanaanza wakiwa wanabii wazuri, lakini baadaye kwa sababu ya tamaa ya mali wanaingia tamaa ya mali, wanaanza kudanganya wale watu, kwa sababu niliwafuata sana na niliwafuata kujua, na kumbe hao watu niliwa confront, wakaniambia, "Sasa wewe umeingia katika huyo mama, sisi ndio tulikuwa tukimtabiria, alikuwa akituletea fungu la kumi. Sasa wewe umeingia, wewe ndi mchungaji kule kwa boma, kwa hivyo fungu la kumi atakuwa akikupea. Sasa sisi tulifanya hivyo ili tukutoe atupe hela." Unaona? Sasa kuna watu wanafanya injili kama ndio biashara. Atatabiri, hata atatabiri, atasema huyu fulani ako na fulani ama fulani amefanya hivi fulani, ndio apate hela kutoka kwa yule mtu. Hataki kujua madhara ile ambayo itatendeka katika hiyo nyumba. Kwa hivyo fake prophets wako pale. Hata Yesu Kristo aliongea kuhusu jihadharini sana hao manabii wa uongo, watawadanganya, watawaambia hivi na hivi. Kwa hivyo hiyo hata zamani kulikuwa na hao fake prophets ambao wanadanganya, wanaongea mambo kama uongo ni kama ukweli. Hata kwa Biblia nakumbuka kuna wakati kulikuwa na nabii anaitwa Mikaya na mwingine anaitwa Zedekia wa Kenana. Mikaya anatabiri vizuri. Hata Jehoshaphat akauliza, akaambia Ahab, kuna nabii mwingine? Naye na Ahab akamwambia kuna kingine, lakini akatabiringi vizuri. Kwa hivyo Ahab alikuwa na manabii fake, alikuwa na manabii wa uongo ambao alikuwa akimtabiria vile anataka. Naye huyo Mikaya alikuwa nabii wa Mungu ambaye anaonyesha visions za vizuri ya Mungu na anaongea ukweli. Kwa hivyo saa hii Kuna manabii wa ukweli na kuna manabii wa uongo, na huwezi wajua kwa ile neno wanahubiri, huwezi watambua kwa ile unabii utawatambua tu jambo lile wanaongea ikizaa matunda. Na hapo ndipo utajua kweli huyu ni nabii wa uongo, huyu si nabii wa kweli. Yeah.
Apostle, yeah, let us talk a little bit before we wrap up about the pastors who connected you with this woman. Walikuwa wanajua kwamba this woman was operating under the power of darkness? Au marafiki zako mapastors, that circle wenye walisema sasa wewe kuwa unaomba ukienda ukirudi, walikuwa wanajua kwamba huyu mwanamke alikuwa kwa hiyo kingdom?
Siwezi jua kama walijua ama hawakujua, lakini ile kitu kilifanya niingie katika hiyo trap, kwa sababu mchungaji mmoja katika hawa walinipeleka alikuwa akijua ya kwamba mimi kutoka nikiwa kijana nimekuwa nikideal na issues ngumu sana za witchcraft nini. Watu ukisikia mtu amehusika na witchcraft pahali kumekifungwa witchcraft, walikuwa wakijua hiyo nikiingia hapo lazima Mungu, na si kujigamba, Mungu atatenda. Sasa hawa wakaniambia kuna mama na anataka deliverance na pia hana mtu. Kwa hivyo mimi jambo la kwanza
Deliverance na hana mtu.
Jambo la kwanza nilikuwa nikisema nikapiga maombi na nikaona tu ni mzuri. Kwa hivyo sasa mimi niliingia kwa trap ya kuingia kwa huyo mwanamke kwa sababu zeal yangu, my zeal ya kufanya kupigana vita vya kiroho, ati sasa nitapigana na majini, nitapiga hiyo witchcraft. Sasa hiyo ndio iliniramba, hiyo ndio iliingia katika, ikanifanya sasa niingie nami nikawa caught, nikanaswa pale katika hiyo mambo. Yes. Kwa hivyo wale ambao wanawatch ama watawatch hii mambo wajue ya kwamba ni vizuri kujiamini, lakini pia ni vizuri kujua ya kwamba kujiamini ni vizuri, lakini ni vizuri kujua mbele, kujua mambo vile inatakiwa kufanya.
Ama mtu mnadili na yeye ni mtu wa aina gani?
Ni vizuri kufanya utafiti, ni vizuri kuwa na muda, kutake time ya kujua kama, kwa sababu kama ninge take time ni deal na ile mambo nione kama hiyo deliverance yake haikuji haraka, ningeachana na, lakini kwa sababu unaona sasa mimi niliona kama kumbe ya nikapata na shida pia. Jambo lingine, ile shida ile ambayo tunapitia inaweza fanya mtu aingie katika shida. Okay, kuna wahubiri ambao wanaingia katika shida kwa sababu saa ingine yeye ako hali ya chini kifedha, na anahitaji saa ingine watu wa kumsupport. Wakishikana sana na wale watu, kumbe wale watu saa ingine wanampeleka kwa njia ambayo si nzuri. Kwa hivyo ni vizuri mtu ajihadhari sana. Hata heri kukosa zile hela ama heri kukosa ile support kuliko kujiingiza katika hali ambayo itakuja kuleta shida baadaye, kwa sababu kutoka ile wakati, kutoka 2017 mpaka saa hii ni miaka mingi. Hizo miaka sasa nilipata kama huduma yangu ilisimama, kwa sababu hata kama nilikuwa nimeinuka na kanisa ikawa kubwa, ilirudi ikaisha. Sasa kurudi kuisha, sasa kutoka saa hii kuamka tena nimetumia muda mrefu sana kuamka. Hata saa hii sijapata nguvu kabisa ya kuwa na congregation ambayo ifikie ile kiwango ya ile. Yeah. Yeah.
Biblia inasema kwamba ndoa ikisimama kanisa limesimama. Hebu zungumzia kidogo hilo kwa upande wako, maanake ndoa kwako haikuweza kusimama.
Vile sasa hiyo ndoa haikuweza kusimama, ministry yangu ilipigwa sana.
Kwa hivyo mtu akipata mke mwema it's a plus kwa ministry.
Wale watumishi wa Mungu ambao, kuna watumishi wengi wa Mungu wanalia Ministry zao zimepigwa sana kwa sababu walipatana na mke ambaye si mzuri. Akawa ni mke ambaye atatumika na shetani kupiga huduma. Naye kuna wamama ambao wameitwa na Mungu, bwanake ndiye sasa naye atatumika kupiga ile ministry ndiye asiendelee. Kwa hivyo ni kama upande ule mwingine ya kwamba shetani anatumiaga ile mtu ako opposite sex. Kama bwana ndiye ameitwa, mke atatumika aangushe ministry ya huyu. Kama mama ndiye ameitwa, anatumia bwana aangushe ministry ya huyu mwingine. Kwa hivyo mimi ilitumika hiyo ya kwanza, because hiyo ndoa ya kwanza, wakati mke ameniambia hata kaa na kiwete kwa nyumba, zile majukumu nilikuwa nikipewa katika ile, ilibidi singesimamisha kanisa nikiwa peke yangu. Kwa hivyo ingaje wakati huo mimi nilikuwa nikizunguka, nilikuwa church planter, nilikuwa nikisapotiwa naenda places places na plant church. Unaona hata kama utaenda ukisukumiwa unasapotiwa una plant church, kuna siku inafika unahitaji hata wewe uwe na your own, uwe na center yako ambayo hata kama utaenda uplant zingine uko na ile center yako, ndio at least useme hata hapa ndipo nyumbani sasa. Lakini sasa mimi haikuwezekana. Ingawaje zile huduma zote mimi nilipanda na wale wachungaji ambao nimelea, kwa sababu niko na wachungaji wengi nimelea. Nashukuru Mungu nikiwaona wakihubiri, nikiwaona wamesimamisha ministry, hata kama mimi yangu ilipiga, lakini nashukuru Mungu.
Lakini ndoa ikisimama,
But ndoa ikisimama ni bora zaidi. Huduma inakuwa rahisi. Hata wale wachungaji ambao wako na ndoa ambazo zimesimama, hao watu wanafurahia matunda ya huduma vizuri sana. Lakini wale ambao wako na challenges katika ndoa, kwa sababu wachungaji wengi wengi wanapitia wanakuwa na challenges nyingi. Ndoa zao ziko na challenges, ministry zao ziko na challenges. Yeah.
Wakati ambapo ulioa, ukifanya harusi, ulikuwa unatarajia labda wakati kama huu, kipindi kama hiki, ungekuwa umefanya nini? Ungekuwa umepata watoto wangapi? Tena kurudisha pale nyuma tu kidogo.
Kule kule.
Yeah, ile siku yako ya harusi mkipanga na mke wako.
Okay. Mtu hajuangi mbele yale mambo, lakini kuna kuwaga na lakini kila mtu ako na maono yake. Na maono ilikuwa ya kwamba Mungu akitusaidia pate watoto tuendelee, na pia huduma hiyo uso ya mtu, kuna vile watu at least wanafurahia wakiona watu wakitembea, huyu ni bwana na mke, ndio wamesimamisha hii kanisa, ndio wamesimamisha hii boma. At least ingekuwa furaha na uzuri kwangu, na pia tungekuwa ministry ingekuwa imekuwa na imezaa hata ministry zingine, lakini kwa sababu haikufikia hapo, haikufika, bado najua ya kwamba siku moja Mungu ako na jibu ya hiyo.
Kwa hivyo ningependa uzungumze na watu ambao wako kwa hali kama yako na vijana ambao wenye wanaingia kwa ndoa sasa hivi. Ako na mke wake, wanapendana, wanaishi vizuri. Zungumza nao manake hawajui kesho itakuwaje.
Ni vizuri sana kuwa na ukweli wakati mtu anaoa, partner wake awe mtu wa ukweli, na kama vile watu huwa wanakiri mbele ya madhabahu na mbele ya wanadamu ya kwamba nitakupenda hali ikiwa mzuri ama mbaya, lakini wakati watu wanatakaga tu hali ile mzuri, hali mbaya ikifikia mtu anakimbia kwa maana anaogopa challenges. Ningependa kuambia vijana ambao wanaoa ama wale wameoa wameingia tayari katika ndoa na wale watakuja kuingia katika ndoa, ni vizuri wajue ya kwamba ndoa zinakuwaga na challenges. Ni vizuri mtu awe tayari ya kwamba kukitokea challenges ya mambo mazito, vile ataweza kumanage hizo challenges, asitorokee hizo challenges, asimame na mtu wake, apende mtu wake kama vile aliapa mbele ya Mungu na mbele ya watu wengine kwamba watakaa pamoja, atakuwa na challenge, maisha iendelee. Yes.
Basi zungumza na mama ya watoto wako, mwambie jambo pamoja na watoto wako.
Mimi kile ningezungumza na mama ya watoto wangu, naweza mwambia kwamba hiyo kipindi tulikuwa tumependana, tulikuwa tumeenda vizuri, safari mzuri na ya huduma na ya mambo mengi, tungekuwa mbali, lakini kwa sababu ilienda pahali ikashindikana, bado naombea neema kwa Mungu na pia watoto wangu nawaombea neema ya kwamba wasipite challenges kama zile mimi nilipita. Mungu awasaidie, asimamishe ndoa zao, wasipite kama vile mimi nilipita, Mungu awasimamishe. Yes.
Na huyu madamu ambaye mlikutana naye akakuchanganya kidogo, utamwambiaje kuhusu neno la Mungu linavyosema?
Okay. Naweza mwambia ya kwamba labda alikuwa amenichukua nikiwa shield ya mambo yake, yale vita zake zile anabaa anapitia, na either nilikuwa niwe pale niwe wa kupigana vita, lakini haikuwezekana. Ningeweza kumwambia ya kwamba kama angejua ile covenant alikuwa ameweka ama katika mambo hiyo ya ambao si mazuri, angeikiri ili aweze kufunguliwa, kwa maana hata labda yeye akiingia huko alikuwa akidhania labda ni pahali kuzuri, lakini kumbe ni kujiingiza katika mambo mabaya, na Mungu amsaidie awe delivered ndio aishi maisha mazuri.
Wow, that's amazing. Basi zungumza na watu, wapatie ujumbe wako wa mwisho, wakitaka kukupata wakupate wapi, wakaribishe kanisani.
Mimi naweza waambia watu hawa watazamaji wazuri ambao wanatazama hiyo program, niwaambie ya kwamba mimi naitwa Apostle Reverend. Apostle ni si ya kujiita. Kuna katika Biblia kuna fivefold ministry, kuna vitu tunaita fivefold ministry. Kuna nabii, kuna evangelist, kuna pastor, kuna teacher na kuna apostle. Hao watu watano ni calling ya Mungu, na yeye Mungu ndiye anapeana calling. Kwa hivyo niko na that calling ya apostolic, na yeye naye reverend ni ile ya gava. Gava lazima ikupatie hiyo maneno, hiyo mambo, license ya kufanya shughuli za kuhubiri. Kwa hivyo ile kitu naweza waambia ya kwamba wakinitaka kwa saa hii kuna kanisa ninainua pale Ruai, Ruai Center. Ukifika Ruai utashuka Naivas, opposite Naivas kuna nyumba inaitwa Seven Sunday. Hapo nyuma ya Seven Sunday kuna kanisa iko pale Revival Power Center. Pale wakuje tuhudumu pamoja, tuabudu Mungu pamoja. Mtu ambaye ako na mahitaji anaweza kuja pale, tupatane na tutahudumiana, tutatiana moyo. Yes.
Namba yako ya simu?
Na mtu akinitaka kwa kunipigia simu, namba yangu ya simu ya Safaricom 0745.
Anza na +254, manake kuna watu wanakutizama kutoka nje ya nchi.
Oh, okay. Na namba yangu ya simu ya Safaricom ni plus 2 54 745 206 930.
54
Nirudie tena, plus 5 254 745 206 930. Hiyo ndiyo namba ya Safaricom. Kama mtu ako na namba, na pia na namba ingine, mtandao mwingine kama wa Airtel ni 0, ni 254 732 690 706, 254 732 690 706. Mtu anaweza nipigia simu tuwasiliane, tutiane moyo, neema ya Mungu itoshe na mtu akombolewe na asipite katika masaibu kama yale nilipita. Mungu ampe neema.
Alright, asante sana Apostle kwa muda wako.
Thank you.
Na hiyo ni story ambayo itabadilisha maisha ya watu wengi. Ama kijana ambaye anatazamia kuingia kwenye ndoa akitizama ajue mbele hakujulikani, akae mwaminifu, akae kwa upendo. Thank you so much for your time.
Asante.
To our audience, thank you so much for tuning in. This is Tales by Nelima. My good name is Edith Nelima. Stay tuned for more stories to come.